Na gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumanne ya leo katika kurasa zake za mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu kwa wino mweusi, kishindo CCM ni cha vigogo kuanguka kushinda kura za maoni. Ndungulile ambwaga Makonda Kigamboni, waliohamia kutoka upinzani waachwa hoi. Taarifa ipo katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Mwananchi, na wameipa uzito wa juu kunako ukurasa wake ule wa 4. Msikilizaji, habari picha hapa iliyopamba gazeti la Mwananchi imechora kibonzo cha aina yake ikionyesha sura yenye mfanano wa mgombea aliyeshinda katika kura za maoni ni nani. Amebeba nyaraka zake nyingi za kura zikihesabiwa hadharani kuonyesha kwamba kuna uwazi na ukweli na haki imetendeka. Na katika gazeti pia la Mwananchi habari picha imeonyesha wale walioshinda na wale walioshindwa. Na vichwa vya habari, habari picha zinaonyesha hapa Mtemvu yeye ameshinda, Tarimba ameshinda, Dr. Ndungulile pia ameshinda, Dr. Moleli yeye ni katika upande wa washindi. Walioshindwa sasa katika gazeti la Mwananchi wameweka vichwa vya habari hapa, Mtolea yeye ameshindwa, Mtulia pia ameshindwa, Paul Makonda ameshindwa, Mwanri pia naye ameshindwa. Kurasa za ndani hasa katika ukurasa wake wa 4, nenda kaangalie vizuri na kasome katika gazeti hili la Mwananchi. Magufuli asema ugonjwa wa korona umekwisha nchini, ukurasa wake wa pili gazeti la Mwananchi wana undani wa taarifa hii msikilizaji. Katika gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hasa katika vidokezo vya habari, Sheikh Ponda aachiwa kwa dhamana, ukurasa wa 6, nenda kaidadavue taarifa hii kwa undani zaidi. Wanawake CUF watikisa kura za maoni ya ubunge, ukurasa wake wa 3, pia taarifa ipo katika gazeti hili la Mwananchi msikilizaji. Katika gazeti la Mwananchi taarifa nyingine, wafanyakazi kufaidi nafuu kodi ya mshahara kuanzia mwezi huu, ukurasa pia wa 3 gazeti hili la Mwananchi wameipa uzito wa juu taarifa hii msikilizaji. Katika vidokezo kimataifa, Urusi Uingereza za shindana kusaka chanjo ya korona, ndivyo alivyoandika katika gazeti hili la Mwananchi. Nenda kasome kwa undani kunako ukurasa wa 24. Hili ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Gazeti Habari Leo, Habari Leo wao katika ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo mawaziri wang'ara kura za maoni CCM, kurasa wake wa 4 gazeti Habari Leo wana undani wa taarifa hii. Habari picha iliyobeba gazeti la Habari Leo ni inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa pamoja na viongozi mbalimbali aliyowaapisha Ikulu Chamwino Dodoma jana. Kulia kwake ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, namuona pia na katibu mkuu kiongozi Balozi Dr. John Kijazi akiwa upande wa kushoto kwake na viongozi wengine. Rais Magufuli amemwapisha mkuu wa mkoa wa Njombe, makatibu wakuu wa wizara, katibu tawala, naibu makatibu wakuu wa wizara. Picha ni kwa hisani ya Ikulu iliyojazwa hapa katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Nenda kaisome taarifa hii msikilizaji kunako ukurasa wake wa 4 gazeti Habari Leo. Ukurasa wa mbele Habari Leo, uwazi wa tawala kura za hesabiwa hadharani. Gazeti Habari Leo ukurasa wa pili, nenda kasome kwa uzuri zaidi. Wafanya vurugu uchaguzi mkuu kukiona, ukurasa wake wa 5 gazeti Habari Leo wameruka na taarifa hii. Kama unataka kufanya vurugu ama umekusudia, basi nenda kasome taarifa katika ukurasa wake wa 5 gazeti Habari Leo ili uweze kujua namna ambavyo wafanya vurugu uchaguzi mkuu watakavyokiona. Ukurasa wa 5 gazeti Habari Leo. CCM wajipanga kuchukua jimbo la Arusha mjini, ni kwa namna gani? Nenda kaisome taarifa hii ukurasa wake wa 4. Gazeti Habari Leo wameruka nayo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti Habari Leo nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku msikilizaji, ukurasa wake wa mbele ikiwa ni Julai 21, 2020. Wao taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo vigogo wa CCM chali ubunge kura za maoni, viongozi walioacha teuzi wakakimbilia majimboni hoi, wabunge Waliomaliza muda wao waonja joto ya jiwe, sura mpya zaibuka na ushindi mnono. Gazeti Majira ukurasa wake ule wa 4 wameitandabua kwa undani zaidi taarifa hii, nenda kaisome msikilizaji. Na katika habari picha wamejaza vichwa vya passport size kuonyesha picha za wagombea mbalimbali waliojitosa katika kinyang'anyiro cha kugombea kutaka kupata tiketi ya kupeperusha bendera ya CCM katika nyadhifa mbalimbali, hasa katika swala lile la ubunge. Naona hapa Sophia Mjema Ilala, yeye amepata kura 103 na amekuwa wa pili, hivyo hakushinda. Luhaga Mpina Kisesa kule ameongoza kwa kura 316, ameshinda. Dr. Tulia Ackson Mbeya mjini pale anaongoza kwa kura 843. Paul Makonda Kigamboni amepata kura 122, amekuwa wa pili. Abbas Tarimba katika jimbo la Kinondoni yeye anaongoza kwa kura 168, hivyo ni mshindi. Agrey Mwanri mzee wa Sukuma ndani katika jimbo la Siha amepata kura 151, amekuwa wa pili. Profesa Joyce Ndalichako Kasulu mjini kule ameongoza kwa kura 405. Godwin Mollel Siha amepata kura 58, ndivyo alivyoandika hapa. Mussa Azzan Zungu Ilala yeye anaongoza kwa kura 143. Nape Nnauye Mtama anaongoza kwa kura 496. Nenda kasome kwa undani zaidi mchakato huu ulivyokwenda katika gazeti la Majira ukurasa wake ule wa 4. Paukwa pakawa, wagombea 10,321 waanza kupukutika, ukurasa wake wa 4 gazeti Majira wana undani wa taarifa hii, msikilizaji, nenda kaisome kinaga ubaga. Katika vidokezo vya habari gazeti Majira wao, kidokezo cha habari, Kaboi anasema wagombea waliovunja kanuni hawapaswi kupewa nafasi. Nenda kasome taarifa hii katika ukurasa wake wa 7. Magufuli afichua siri nzito ya uteuzi wake, ni siri gani hiyo? Ukurasa wa 4 gazeti Majira wameruka nayo taarifa hii. Watu zaidi ya 700,000 waambukizwa korona Afrika, ukurasa wa 19 wameruka na taarifa hii kwa undani zaidi, nenda kaisome katika gazeti hili la Majira. Wafugaji walia na madaktari vishoka. Changamoto ya wafugaji wanalia na madaktari wa mifugo wale vishoka. Tusoma katika ukurasa wa 11 taarifa hii, nenda kaisome vizuri gazeti Majira. Nipashe ukurasa wake wa mbele, mwanga wa jamii wao Julai 21, taarifa iliyopewa uzito wa juu, vigogo wang'ara, kura za maoni ubunge CCM, wasanii wanahabari waambulia kiduchu, vituko vya tawala kila kona, Magufuli asisitiza uwazi, Kilolo wachelewa kuanza uchaguzi, kisa kipo katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa saba, ukijumlisha na ule wa 8 gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari picha imewekwa hapa katika gazeti la Nipashe ikionyesha wale walioongoza katika kura za maoni: Alexander Mnyeti, Dr. Faustin Ndugulile, Dr. Tulia Ackson, Livingstone Lusinde, Profesa Kitila Mkumbo, Spika Job Ndugai, Tarimba Abbas pamoja na Mrisho Gambo. Nenda kasome katika kurasa zile za gazeti hili la Nipashe, na huku wameweka wale walioshindwa kinaga ubaga, mambo hadharani. Agrey Mwanri ameshindwa, Charles Kitwanga, Dr. Charles Kimei, Joshua Nassari, Maulidi Mtulia na Paul Makonda, wao wako katika jedwali la wale walioshindwa, ukurasa wake ule wa pili, wa tatu na wa saba. Nenda kasome kwa undani gazeti Nipashe. JPM asema Tanzania iko shwari, watalii wamiminika, ukurasa wake wa pili. Habari njema hii msikilizaji, nenda kaisome katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Ahukumiwa kufungwa maisha kwa kumbaka mtoto miaka 5 mfululizo. Taarifa ya kusikitisha hii msikilizaji. Amehukumiwa kufungwa maisha, baka mtoto wa miaka 5 mfululizo. Ukistaajabu ya Musa utashaona mengine usiyotegemea. Ukurasa wa 4 ndakasome gazeti hili msikilizaji la Nipashe, wameruka na taarifa hii ya kusikitisha kabisa. Ukurasa wake ule wa 4. Aliweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti Uhuru, ukweli daima. Wao katika ukurasa wake wa mbele wameweka 46 ndio idadi ya watiania walioshindwa kurejesha fomu kugombea ubunge CCM. Wameweka kinaga ubaga hapa, habari picha Muonesha Rais Daktari John Magufuli. Wakati katika upande wa pembeni hapa habari picha inamuonyesha makamu mwenyekiti wa CCM, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipiga kura wakati wa kura za maoni kuwachagua wanachama walioomba kuteuliwa kugombea uwakilishi na ubunge katika jimbo la Tunguu wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja jana. Soma kwa undani msikilizaji gazeti Uhuru wana undani wa taarifa hii. Mchujo wa kihistoria ni katika mchakato wa kuwapata wagombea ubunge kupitia CCM, watakiwa kubaki 300 katika watiania 10,321 waliorudisha fomu. JPM asisitiza uwazi katika mchakato wa upigaji na kuhesabu kura. Kurasa wa pili gazeti hili la Uhuru wana undani wa taarifa hii msikilizaji. Agosti 4, 2020 ni siku za Agosti 4 na Agosti 5 mwaka huu, kamati za siasa mikoa zitaketi kuwajadili watiania wa nafasi za ubunge na uwakilishi. Gazeti hili la Uhuru msikilizaji wana undani wa taarifa hii. Wakati hapa pia wameweka kidokezo cha habari 10,367 idadi ya watiania waliochukua fomu kuomba wateuliwe kuwa wagombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ujumbe mzito wa JPM kwa wateule wapya, ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru wameiweka taarifa hii kwa undani zaidi. Kina Jenista na Biteko wang'ara maoni ubunge, Makonda wa pili Kigamboni. Nenda kasome pia katika gazeti la Uhuru, wameruka na taarifa hii msikilizaji kwa undani zaidi. Nam twakomea hapa msikilizaji katika ngwe hii ya kwanza ya Watanzania tuzungumze magazeti.